215 wokovu. Mwenyezi Mungu anafanya ishara kuu kwa dunia, anaondoa minyororo inayofunga watu. Kwa ajili ya neno. Mwenyezi Mungu anafanya ishara kubwa duniani, anaondoa minyororo inayofunga watu, avunja nyavu za shetani na wakosaji waokoka. Oh, avunja nyavu za shetani na wakosaji waokoka. Makofi. Ndiyo, maneno yake yana nguvu kushinda yote ya zamani, na watu wanapiga mbio kuomba neema ya Mungu. Ndiyo, wakiyapata masamaha waimba wote sifu Mungu. Ndiyo, wakiyapata masamaha waimba wote sifu Mungu. Tazama ndugu wengi sana iyo wanafuata Yesu leo katika kila nchi sasa, iyo maelfu wanapenda Mungu, iyo wengine wanavutwa na iyo Mwenyezi Mungu Baba yetu. O wengine wanavutwa na Mwenyezi Mungu Baba yetu. Inua, inua macho mvunaji, mavuno, mavuno ya anaiva sana. Uende kutafuta watu uwapeleke kwake Yesu. Oe ndugu, endugu wote amkeni, kawaokoe wenye. Oe ndugu, wote amkeni, kawaokoe wenye dhambi. Wengine wanapoingia ufalme wako Yesu Kristo, na mimi nisibaki huku chini, hiyo neema hiyo nakuomba. Mimi nakaa mikononi mwako, unifikishe huko kwako. Mimi nakaa mikononi mwako, unifikishe huko kwako. Mimi nakaa mikononi mwako, unifikishe huko kwako. Tasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Tunasoma Maombolezo 5 na mstari wa 7 kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Maombolezo sura ya 5. Tunasoma katika jina Yesu Kristo. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Amen. Tunaomba. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kutupea jioni njema na yenye baraka tele tena, ili Mungu wetu tukaweze kulisikiliza neno lako. Asante Baba kwa kutupa umwanya wa kipekee. Asante Yesu Kristo kwa sababu imekupendeza iwe hivyo katika jioni ya leo. Tunaomba Mungu wetu jioni ya leo mwenyewe ukanene, kaweze kutuzungumzia, kaweze kutushauria maneno Baba ya uzima kutoka kwako, mashauri ambayo Yesu mwanadamu akiyashikilia ataishi milele. Bariki msomi wa neno, bariki pia na kundi ndogo ambayo imekubali Baba kwa ajili ya kunyenyekea mbele zako na kuweza kufuata kila ambacho umenena Bwana. Katika jina Yesu Kristo ukaondoe mwanadamu, teolojia ya kibinadamu itoke, mafundisho ya masharti iliyo kinyume ya neno itoke, lakini uzima kutoka kwako ambao uliweka ndani ya kinywa chako Nabii Branham ukaweze kuyanena jioni ya leo. Maana ulisema neno lako ni nguvu, neno lako ni uzima Bwana. Neno lako ni taa inayotuongoza katika njia zetu. Tusaidie jioni ya leo. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen. Nakaribisheni tena jioni ya leo kwa mara nyingine na kuwakaribisheni katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kutupa hii nafasi kwa ajili tena kusikiliza neno lake.
Amen.
Tunaendelea na somo yetu ya damu ya ukoo na jinsi nabii anavyokwenda kutufunulia na kutuambia namna gani inavyokuwa na inavyokwenda kushawishi mwanadamu hadi anakuwa na ile tabia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio nabii anavyokwenda kutuambia kwamba ni damu ambayo inatoka kwa kizazi inaenda kwa kizazi kingine. Jumapili tuliona mengine ambapo nabii alituambia mambo mengi pale ambayo yalihusiana pia na maisha yake na ukoo wao aliokuwa nao hadi pale Roho Mtakatifu alipokuja kumgeuza akawa mtu tofauti. Yaani kuzaliwa kwa mara ya kwanza ni kuzaliwa kupitia baba na mama. Kule kunamfanya mtu awe na asili ya kibinadamu. Nabii alikwenda kutuambia hivyo sehemu nyingi. Biblia yenyewe inashuhudia hivyo, Paulo anavisema, nabii naye anathibitisha hivyo kwamba kuzaliwa kwa mara ya kwanza kunatokana na asili ya duniani. Mtoto anakuwa anachukua tabia ya baba na mama, au kama sio baba na mama anachukua kwa washangazi au kwa wajomba au kwa babu, mzaa babu na kadhalika. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nabii alituambia hivyo na ndivyo ilivyo na ndo kweli ilivyo. Lakini sasa ukishazaliwa mara ya pili, mtu anakuwa mtu tofauti, anakuwa amebadilika. Kwa hiyo tulikwenda kuona habari nabii alivyokuwa na hasira hadi akafikia hatua ya kutaka kuuana, kwa sababu kulikuwa mtu ambaye aliua mbwa wake, akawa ameahidi mbwa wake kama akimwona yule mzee atalipiza kisasi na yeye atamuua. Lakini Roho Mtakatifu alipomjilia, alipoenda kwa yule mtu, kwa yule mzee, Mungu akageuza, akamwonea huruma tena na akambatiza. Biblia akatuambia kwamba yule mtu aliamini neno la Mungu na akaenda kiwango cha sita. Tulienda kuviona hivyo. Pia tukaona kwamba wakati alipokuwa kijana na marafiki kule shuleni kule ambao walikuwa wanamsumbua kila wakati, wanamtusi, wanamkashifu hadi anakuwa na hasira. Siku moja akachukua bunduki akataka kuwaua, na alikuwa ashaweka risasi zote 16 kama nabii alivyosema, na akawapiga, lakini Mungu akazuia zile zote risasi zikaenda chini, hazikuua wale vijana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Basi walipokimbia vichakani wale vijana, Branham akabakia anacheka cheka pale kama vile msazi. Alisema kama ni kama vile barazuli, kama vile msazi. Branham akabakia anacheka pale. Haikuwa cheko ya furaha, ilikuwa ni cheko ya hasira. Kuona kama vile wale wangemuona jinsi alivyo. Kwa hiyo Mungu hivi vyote akawa anazuia ili nabii wake asiingie katika kesi ya mauaji, kwa sababu kama angeliua wote watano vile, kuna uwezekano hata na yeye wangemuua au wangemfunga kifungo cha maisha. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini vyovyote Mungu akazuia kwa kujua kwamba baadaye atakuwa na kazi ambayo atakayokwenda kumtumikisha kwa ajili ya kuleta ujumbe. Ndio nabii anasema kwamba laiti asingelikuwa Mungu, mimi ningekuwa muuaji.
Nabii alikwenda kutuambia hivyo, tulikwenda kuviona. Hiyo nani ya Jumapili hapo tulikwenda kuiona kwenye muhuri wa tano. Kwenye muhuri wa tano nabii alikwenda kusema hayo. Okay. Hapa 16, 416 muhuri wa tano kama tulivyoenda kuona. Narudilia tu, nabii anasema hivi kwenye muhuri wa tano: wakati Bwana Short hapa alipompa sumu, niliapa nitamuua Bwana Short kwa ajili ya jambo hili. Nilikuwa na umri wa miaka kama 16. Alimpa sumu, akampa chakula cha kuua mbwa, na baba yangu akanikuta na bunduki nikishuka kwenda kumpiga risasi moja kwa moja kwenye kituo cha polisi. Nami nikasema nitamuua. Nikasema vema, nikaenda kwenye kaburi la mbwa huyo na nikamwambia, nikasema, Fritz, umekuwa kama rafiki kwangu, umenivika nguo na kunipeleka shuleni. Ulipokuwa mzee ningekutunza, sasa wamekuua. Nikasema ninakuahidi Fritz ya kwamba yeye hataishi. Nikasema ninakuahidi yeye hataishi. Pana siku nitampata mitaani akitembea, ndipo nitamkanyaga kwa gari. Unaona? Kisha nikasema nitakulipizia kisasi. Lakini unajua nini? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akawa ameahidi mbwa wake ambaye alikuwa shamzika pale. Lakini wakati Mungu aliingia uwanjani, nabii hapa anasema, lakini unajua nini? Nilimuongoza mtu huyo kwa Kristo, nikambatiza katika jina la Yesu na nikamzika alipokufa. Bwana tusaidie sana.
Mm.
Yaani bila nguvu za Mungu kukinga yale mauaji, Branham naye angekuwa muuaji. Na ndio maana Branham haiko Mungu wetu, mwenye alimzuia asifanye yote maovu ni nani? Ni Yesu.
Mungu.
Unasikia vizuri?
Amen.
Sio yeye ambaye aliyejizuia kwamba asiuane. Pamoja?
Amen.
Na ndio maana Branham haiko Mungu wetu wa kuabudiwa. Mwenye anaabudu Branham ni mtoto wa shetani, ataenda kuzimu. Branham yeye ni nabii, ni msemaji wa Mungu, ni envoyé, ni mtu ambaye alitumwa kama vile Musa, kama vile Nuhu na kadhalika, kwa ajili ya kuletea watu neno la Mungu, kama vile Petro naye alivyoambiliwa ahubiri neno, watu waokoke, wamrudie Mungu wao, kama vile Paulo.
Mm. Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo Branham haiko Mungu wetu. Leo watu wanajaribu kuonekana kama vile ndo wanajua message sana, kujua kama vile ndo wanajua aya za nabii sana, ni pepo. Na kuambia hata uchanganye changanye uchukue hii, shetani hata kosa kukupatia aya za mingi.
Mm.
Unasikia vizuri?
Amen.
Utazipata za mingi kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa nazo wakati alipomwambia Yesu. Shetani naye alikuwa na citation ambazo alimwambia imeandikwa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ona sasa ambao mnaita ni Mungu wenu. Ona huko. Nani aliyekwenda kumwokoa?
Mungu.
Si Yesu.
Mm.
Lakini unajua nini? Nilimuongoza mtu huyo kwa Kristo. Alisema nilimuongoza kwangu.
Mm.
Kwa nini hakusema nimemuongoza kwangu?
Mm.
Kama yeye Branham ndo, kwa nini angesema huyu mzee mwenye aliua mbwa wangu nilimuongoza aje kwangu aamini mie, nikambatiza katika jina langu mie? Kwa nini hakusema vile?
Mm.
Kwa sababu anajua hiyo haiko nafasi yake ya kuokoa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Pepo ukisikia watu ambao wanahubiri hivyo ni roho za kuzimu zile. Lakini unajua nini? Nilimuongoza mtu huyo kwa Kristo, nikambatiza katika jina la Yesu la Branham,
Mm.
na nikamzika alipokufa. Ndiyo Bwana, niliongoka yapata miaka 2 baada ya jambo hili.
Niliona mambo tofauti wakati huo. Unaona, nilimpenda badala ya kumchukia. Sawa? Kwa hiyo basi, lakini hata hivyo huyo hapo Fritz alikuwa amesimama pale akinilamba mkononi wakati alipokuwa kiwango cha sita. Basi ule mbwa wake alipotea. Sawa? Akawakuta wote wako kule upande wa nini?
Okay.
Upande wa pili. Sikia hapa 420 inasema hivi. Kwenye ilisababisha wote waweze kuwa kule. Na mara nikasikia sauti, nayo ikalia ikasema, vyote ulivyowahi kupenda, thawabu ya huduma yangu, sihitaji thawabu yoyote. Akasema, vyote ulivyowahi kupenda, ile sauti ya Mungu ilikuwa inamwambia kule kiwango cha sita. Yaani vyote venye uliwahi kupenda hapa duniani, ndugu Branham, vyote ulivyowahi kuvipenda, vyote ulivyowahi kupenda na wote waliowahi kukupenda, Mungu amekupa. Nikasema Bwana na asifiwe. Unasikia? Na ndio maana mbwa wake alimkuta kiwango cha sita na farasi wake. Yaani vyote vyenye Branham aliwahi kuvipenda hapa duniani Mungu alimpa. Na wote ambao walimpenda Branham Mungu alimpatia wote. Tunasikia vizuri? Tunaelewa? Sauti ambayo ilimwambia wakati alipokuwa kiwango cha sita. Kasema wote, mbona watu wako wengi huko juu, ndo anasema sema ya Mungu. Watu wanafurahi furahi ambayo haina maelezo. Kasema yote ni nini? Tunasikia vizuri? Eti vyote ulivyowahi kupenda vyote, na kuwa rafiki yake ya nabii, kwa sababu maandiko yanasema kwamba atakayempokea nabii atapata thawabu ya nabii. Kuwa rafiki wa nabii ni kufuata kile ambacho yeye amesema. So hii ambayo inaimbwa leo, oh, tout ce que tu as aimé, je te le donne. Et tout ce que ton aimé, je te le donne. Haiko hiyo ya kusema tu hivi. Ni wale ambao wanashikilia ambayo yeye huyo alisema. Tunasikia vizuri? Hawa wote ambao walionekana kiwango cha sita, kama walifikia kuonekana kiwango cha sita ni kwa sababu alikubali yale ambayo huyu alikwenda kuyasema. Kwa hiyo kumpenda Branham, akse ya wewe ya kuingia kiwango cha sita ni kukubali na kufuata kenye alisema. Na wakati aliposema alitaja nani? Yesu. Mahubiri yake yote ililenga nani? Yesu Kristo. Unasikia vizuri?
Amen.
Yote yenye unajua, yote yalimlenga Yesu Kristo. Kwa sababu yeye ndo mwenye mbingu. Pamoja?
Amen.
Tukaenda kuona hiyo. Sasa hizo ni tabia ambazo alikuwa nazo za asili. Alikuwa na pepo ambayo alirisi kwa wazazi, ambayo ilikuwa ni hasira kali. Hasira kali. Sawa? Hii ni pepo ya urithi ambayo alichukua kwa wazazi wake. Tukaona kwamba hiyo inatokaga kama mtu amepata Roho Mtakatifu. Na nabii anasema kwamba wakati alipopata Roho Mtakatifu akabadilika, ile hasira ikaondoka, Mungu akaweka changement ya hali nyingine ya kimbinguni. Pamoja?
Amen.
Habari za Fritz hiyo. Tuko pamoja?
Amen.
Tuangalie pepo ingine ambayo ilikuwa na mwandamo. Sikie pepo ingine ambayo ilikuwa inamtawala ndugu Branham. Hapa tunasoma ya Kifaransa.
Ya tarehe 1 mwezi wa 4 54, ujumbe huo tarehe 1 mwezi wa 4. La préparation de Dieu, maandalizi ya Mungu. La préparation de Dieu, aya ya 36 hadi 37. Sawa?
Mm.
Pepo ingine ambayo ilikuwa inamwandama hii pepo wa Tarzan. Wakati tuko watoto tulionaga yake video hii, Branham naye alivipitia. La préparation de Dieu tarehe 1 mwezi wa 4 54 36, nabii anasema hivi: Et je me rappelle quand j'ai toujours voulu être ainsi. Nami nakumbuka kwamba daima nilitaka kuwa hivyo. Unasikia vizuri?
Amen.
Kuna jambo ambalo ndugu Branham wakati alipokuwa kijana alikuwa anataka awe kama huyu jamaa huyu. J'ai toujours voulu être ainsi. Quand j'étais un petit garçon, j'avais lu le livre d'Edgar Birouf, Tarzan et les singes. Unasikia vizuri?
Amen.
Wakati alipokuwa mtoto mdogo, kijana mdogo, alisoma vitabu vya Edgar au Tarzan. Wakati tuko watoto na sisi tulionaga hii picha za Tarzan. Yaani ni mtu mwenye anaishi tu mpori, au yoni? Tarehe 36. Aya 36. Yaani ni mtu ambaye alikuwa na maisha ya kuishi mpori, kutembea tembea, kukaa kwenye nani? Kwenye miti. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na ni kweli ambayo nabii anasema. Ile kuangalia angalia yale mambo unakuta na wewe unapokea ile roho, unaanza fanya kama wale. Si ni kweli?
Mm.
Tunaona hao gisi wanakuaga wakiangalia mapopi, wanaanza fanya fanya kama vile mapopi. Sio kweli?
Mm.
Tulikuwa na mie wakati tunakuwa kuwa tulikuwa na marafiki, nilikuwa na marafiki zangu mimi. Tukienda kuangalia hizi Tarzan hizi, na wenyewe walikuwa chanza zoea kutembea tembea kwenye miti. Wanarukaruka kumiti saa tumbili vile. Ndio ilikuwa hii huu Tarzan ndio gisa alikuwa na anacheza cheza zile picha zake za kuishiishi kwenye miti, kuishi mpori. Unakuta kijana kingali mdogo hivi kama dogo vile anapenda penda kuishi mpori. Unasikia vizuri?
Amen.
Branham anasema ndivyo na yeye alivyokuwa wakati alipokuwa anapenda kusoma vitabu vya Tarzan, historia ambayo ilikuwa inaongelea kuhusu Tarzan. Unasikia vizuri?
Mm.
Mimi mwenyewe niliviona marafiki zangu mimi. Unakuta kwa mfano kama mtoto ameiba na anakimbia anaogopa kurudi nyumbani. Nilikuwa na marafiki zangu mie wanalala kwenye miti baada ya kuona kwamba baba yake amekataa kwamba asirudie nyumbani, yeye analala kwenye miti. Mie huyu niwaona pepo. Wasikia vizuri?
Amen.
J'ai découpé le vieil robe de maman. Elle est assise quelque part ici ce soir. Wakati alikuwa anaongea haya, mama yake Abrahamu alikuwa mkanisa. Akasema wakati ule, wakati iko kijana, alichukuaga kanzu ya mama yake akaichana, kwa sababu venye alienda kuviona kwenye kile kitabu, na yeye akaanza kuviiga, akaanza vaa kama yule Tarzan anavyovaa. Tunasikia vizuri?
Amen.
J'ai découpé le vieil robe de maman. Elle est assise quelque part ici ce soir. Elle peut encore me fouetter à cause de ça. Unasikia Naye mama angenipiga fimbo kwa sababu ya kukata hizo kanzu zake ili kwamba nijitengenezee hii ya huyu mwigizaji. Inakuwaga ni pepo. Tunasikia vizuri? Hawa waigizaji ambao unawaona kwenye mafilme hawa, kwenye maigizo, wanakuwaga wanavamiwa na pepo. Tunasikia vizuri? Inakuwaga ni pepo. Yaani mwigizaji yeyote unayemjua hapa duniani ana pepo. Sawa? Tuko pamoja? Mwigizaji yeyote, huyo alikuwa ni mwigizaji huyu. Lakini ile kusoma soma vile vitabu na kuangalia zile picha, Branham ile roho yenye alikuwa, yaani kila kitu kiko na roho. Ndio maana Branham alisema kwamba kama wewe ni Mkristo, nionyeshe kenye uko naangalia na kenye uko nafanya nini na kenye uko nasoma, nitajua kama uko na roho gani. Tunasikia vizuri? Hauwezi ukaangalia kitu ambacho ukipendi, si ni kweli? Utaenda sokoni ununue kitu ambacho upendi, eti nashiko ulano si mwana taole Tunasikia vizuri? Na Facebook si ndio hatari? Yaani hata kama ulikuwa utarajii kuona vile, unakuta vinakuja na wewe una reve pale. Si sio wote tunaviangalia. Tuna reve, tunaangalia vitu. Tayari pepo anakushika pale. Tunasikia vizuri? Na utakaa hapo unahakikisha hadi ile picha kama ni picha kama nini unaona yote inaisha. Ndio unaenda tena. Unaweza chukua hata masaa hapo hivyo, tofauti na mtu anavyochukua jumbe na kusoma. Tunasikia vizuri? Ni roho wa kigeni ilipitia Branham naye. Pamoja? Tuko tunasoma nabii. Branham ile pepo ya kusoma soma Tarzan na kuangalia Tarzan ikaanza mtuma aende fanya nini? Aende kata kanzu nguo ya mama yake. Ile afanye nini? Sikie. Na mama yake alikuwa anampiga hizo fimbo eh? Unasikia vizuri? Ni kama vile pepo wa kamari. Pepo wa kamari unaweza, tulikuwa na vijana si ambao walikuwa zaidi yetu kimiaka, tulikuwa tunacheza na maisha oa na bana watoto. Na unakuta analeta nguo ya mke wake, anakuja kubadilisha na pesa. Tulikuwa tunazibeba mabitenge. Baba mzima anakuja kucheza kamari, tunacheza naye kamari. Mimi nilikuwa sugu wa kamari, watu banajua sugu. Nilianza songa mbele. Unasikia vizuri? Songa mbele, niko mtoto mdogo hivi. Kamari mimi ndo nilianza kucheza kamari. Ile kipindi tukingali shilingi moja inafanya kazi. Shilingi moja. Unaenda msoko hivi unanunua na shilingi moja. Matisini kama na saba kula ama na nane kula. Unaona seti na witi. Mimi naanza cheza kamari. Mie huyu. Naanza cheza kamari. Unakuta unajaza mavichele hivi kwenye mkono hivi. Unakuta vichele unajaza kimkono kinakuwa buzito, kumbe haufikishi hata 200. Lakini mkono wote unajaa buzito na vichele vya shilingi 5 5 5 5 5 5 5 5. Tunasikia vizuri? Ndio kwa nilianza kamari mimi. Hadi gisi nikakuwa naenda kwa masomo lakini nacheza kamari. Iko na pepo ya unaweza maliza kila kitu munyumba. Kamari inamalizaga kila kitu. Na wewe unaweza ukawa unachukua vyote leo vyenye ulipata kwa kamari, na wewe kesho yake vinakugeukia vinaenda kwa mwingine. Ndio kisi nakuaga kamari. Leo unakula unafurahi, unacheza, unacheza, kesho vinakugeukia vyote vyenye ulipata leo vyote vinaenda tena kwa mwingine. Na wengine wanapigana kule, wanapigana mangumi. Unakuta hela yake inaliwa yote, kama ilikuwa 50,000 yote inaenda, anapata hasira, wanaanza pigana. Kulikuwa wengine anakataa, hawezi kula hizi pesa zangu, turudilie tena. Akirudilia tena anakuliwa. Turudilie, akirudilia tena anakuliwa. Mimi nakwambia watu walikuwa wanapasuka midomo hii kukamari. Mimi na wavuta bangi tulikuwa tunacheza nao. Bavuta bangi hatari. Ile wakati tuko walikuwa wananiona, vile bwana.
Washikalu awal bile. Nikamwambia niko sawa tu, hakuna shida. Ah, wewe wana bile game pika game ule. Ndio tulikuwa tunaita game. Mnapiga game wapi? Nikamwambia hapana, nishaisha. Ni wa mwa montare wangu rafiki yangu hivi, tulisomaga naye. Alikuwa kama mwema hapo. Na borba, to ina tu ina tu to pika jembe. To pika jembe. Ananiambia hivyo twende tucheze karata hivi, karata ya pesa hivi. Hii yenye wazungu wanacheza kachezaka huku, wanaenda kwenye makasino kule. Tulicheza vyote vile. Ile watu wanacheza cheza. Huku ndo bilianza pepo ya kamari huku Marekani. Ndo kwao ndo kwenye kumezaliwa hizo pepo hizo. Ndo zinazagaa. No. Branham na hiyo pepo ikamvamia ya kuiga venye aliona kwenye vitabu. Sasa mama yake akawa anamchapa kwa sababu ya kufanya mambo hayo. Nabii anasema elle peut encore me fouetter à cause de ça. Et j'ai pratiquement vécu dans un arbre pendant 6 mois. Unasikia Branham eh?
Amen.
Na aliishi porini juu ya miti muda wa miezi mingapi?
Si.
Nusu mwaka. Branham iko mpori. Anaisha chukua roho ya Tarzan. Unasikia vizuri?
Amen.
Ile kusoma soma ile, na ndio maana Branham anakataza Bakristo hawapaswi kusoma vitabu vya mapenzi. Hivi venye wanakuaga wanaviuzisha hivi, wanauzisha sehemu mbalimbali. Branham anasema Mkristo hawezi kusoma vile vitabu vya mapenzi ambavyo vinaongeleongelewa tu sex. Tunasikia vizuri?
Amen.
Unakuta kule nishafanya nisha nani vimoya kule vitabu. Ukiangalia hivi ni kuzimu tu. Alafu kile kiko bei eh? Niliona kimoya pale wakati nilispaki hivi ikatoka na karatasi yake bila. Ilikuwa 1000 ya dola. Kitabu kako hivi tu. Ukikinunua kwa online dola 1000. Kitabu tu cha mapenzi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Branham anakataza frere Mkristo hawezi nunua kitabu cha mapenzi wala kukisoma, ni dhambi. Tunasikia?
Amen.
Branham alikaa miezi 6 iko mpori. Pamoja?
Amen.
Iko mpori kumiti. Mie niko na marafiki zangu, useme siwezi wasema hapo. Walikuwa wakifukuzwa tu kwabo, bakiiba wanapigwa fimbo, hao wanakimbia kwamba watapigwa fimbo. Mara anaenda mpori kwa sababu au mama yake anasema wale watu wa jirani wa pale wanawambia sitaki mtoto wangu alale kwenye nyumba ya jirani yeyote hapa. Akisikia hivyo hata kwenye marafiki zake, yeye anapanda anakaa kumti, au anaenda mpori, anaenda lala mpori. Mie tuliishi nabo. Au anapanda kumti, analala kumti. Mie niliwaona hivi mtoto wangu wakati tunakuwa mule marafiki. Na hiyo yote vilitoka wapi? Tulikuwa tunaenda tunaangalia mavideo, tunaiba masabuni ya kudepo na vijiko. Ile kipindi cha zamani, kijiko kimoja unakuta kama ni kimoja unanunua 50. Tunaiba, tunaenda uzisha, tunapata hela za kwenda kuingia mu video. Tunaenda angalia ba Tarzan na ba Jackie. Tukifika kunyumba tunaanza iga iga vile. Yeah, ish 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 ish. Roho. Hadi na mimi tukahamia mpori. Tulihamia mpori na sie tukatafuta ka kiwanza ketu hivi, tukaanza chukua hizi marobota, tunaweka mawe lugufu kule kulikuwa udongo wa mawe mawe hivi. Tunajaza jaza mwe na udongo tunaweka, ndio tunaenda funga kwenye mti na kamba hivi, ndio tunaanza piga box. Yaani humu wote humu mnachubuka humu, hivi yote vinavimba hivi. Na huku mama na wazazi huku wanajua tu watoto wao, watoto wanaenda kucheza mipira tu na marafiki. Kumbe sisi tuko kupori kule kujifunza ya kupigana. Tunasikia vizuri?
Amen.
Roho zenye tulikuwa tunachukua kwenye mavideo, kwenye mapicha. Na mimi wakaniteua, mimi ndio nitakuwa msimamizi wao wa ile karate pale.
Nikikupiga ngumi moja hapa, nikikupiga moja hapa, utasikia. Kwa sababu sisi tulikuwa tunapiga, hapana eti ya kuvaa na magai ya huko. Hivi hivi kisi unavyoona hapa. Ndio tunaanza cheza pale, tunaanza kupiga piga. Unapiga mawe, wanakuambia wana utapiga turu 20 kwa nguvu. Pu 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 pu. Humu madondo inatokea humu. Tunaenda, unakuta kuna wengine walikuwa na wanachukua maji ya chumvi wanaweka mikono, inawasha kibao. Roho ambayo tulikuwa tumechukua wapi? Kusinema. Branham naye akachukua. Akaenda mpori miezi 6. Yaani tuseme mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 6 iko mpori. Tunasikia vizuri.
Amen.
Wakati iko kijana.
Kijana.
Sikia. J'ai pratiquement vécu dans un arbre pendant 6 mois. J'avais lu Tarzan et les singes. Alisoma nini? Hadithi za Tarzan na ambazo zinahusu matumbili, amba. Si ndio maisha yake? Si ndio maisha ya wanyama wa mpori?
Amen.
Zile tumbili. Si wanaishi, si watuonage hapa Amazon? Amazon hapa. Unaruka. Na yeye Branham akawa anaruka kama maamba vipi. Miezi 6 iko mpori. Ni pepo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Pepo ingine ambayo ilimshika Branham hii. Pamoja?
Amen.
Nabii anasema j'ai lu Tarzan et le singe. Akasoma vitabu ambavyo vilikuwa vinaongelea historia ya Tarzan na historia ya nini? Ya tumbile, amba, ngedere. Pamoja?
Mm-hmm.
J'ai lu Lone Star Ranger. Ingine aina ya kitabu yenye alisoma. J'oublie son auteur. Na sahau yule aliyekiandika, mtunzi wa hiyo kitabu. Et de toute façon, j'ai lu le Zane Grey. Hawa wote hapa ni vitabu, hawa ni waandishi ambao waliandika mambo ya ovyo ovyo ya mapepo ambayo hayana maana. Lakini watoto walipokuwa wanasikia wanaichukua kama hao ba na ba Chris, kama Chris hapa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hii haisemi wanyama. Hii kitabu kenye Branham alisoma haiko sense, haiko nyama, haiko historia ya wanyama. Hao hawakwagi wanaongelea habari za wanyama hapa. Wanahubiria hapa sijui mama ndo nini ule kanyama kanaendaga haraka sana hivi. Chira. Chira zote zinakuaga, zote wanakuaga wanaziweka vile mavipopia hapa kwenye PBS. Haziko hizi za episode. Ni historia za kubuniwa. Ni roho ambazo ni za shetani. Na ndozo zina influence hapa watoto wote wa hapa. Wanachukuliwa na hizo roho. Hazikwagi na uzima, hazina uzima wowote. Branham nazo hii kwa 54 hii. Branham naye alisoma hivi vitabu, alivisoma. Na akasoma ya Zane Grey. J'étais chez lui là à Catalina Island. Alikuwa kwa huyu Zane huyu. Il n'y a pas longtemps. Et il avait écrit Lone Star Ranger. J'ai lu cela. Je vous assure, j'ai chevauché à mort le balai. J'ai chevauché à mort le balai de maman comme un cheval, comme cheval de bois tout autour de la maison. Ce que vous lisez, c'est que d'autres. C'est pourquoi aujourd'hui il y a tant de délinquance juvénile. Nasikia Branham?
Amen.
Hiki kitabu cha Zane Grey, huyu Zane Grey huyu alikuwa anaandika habari za kupanda farasi kwenye mfagio. Eske mfagio inaweza kuwa farasi? Batoto wakwagi wanacheza hiyo michezo haipo. Anachukua kitu kama anasema ndo gari hiji, anazunguru. Ndo Branham alichukua na yeye. Sasa huku kwao wanazoea farasi, akachukua kinini? Akachukua kifagio cha mama yake, akaanza zunguruka ile nyumba yao kwa kasi hadi ikamfikia kidogo afe.
Ile kuzunguruka haraka haraka kama alivyokuwa anaongelea Mzee Gray kwenye hichi kitabu, na yeye akafanya vile vile kidogo afe. Ndio hapa nabii anasema, je vous assure, j'ai chevauché à mort le balai de maman comme un cheval de bois tout autour de la maison. Unasikia huko?
Amen.
Nabii anasema ce que vous lisez, kile ambacho unachokisoma, c'est ce que, na ndivyo dot dot, wewe unajaza pale. Kile ambacho unachokisoma ndio kile kitaingia ndani yako na ndio jinsi utakavyokuwa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ama maigizo haya, maigizo ambayo watu wanaangalia, yaani unapoziangalia zile igizo tayari unapokea roho ambazo zinawaongoza wale waigizaji, zinakuja kwako. Si wao wanasema kwamba wanafundisha, wanaelimisha jamii. Kwa hiyo wanawafundisha na nyie kufanya vile wanavyofanya. Unasikia vizuri?
Amen.
Kuna ambao wanaigiza, unakuta mabinti wanakaa kwenye makaptula hivi. Anawafundisha ili na nyie muwe vile. Tunasikia vizuri? Si ndio wanasema eti msanii ni kioo cha jamii. Lakini kulingana na neno, msanii anayeigiza yeye ni kioo cha laana kwa jamii. Tunasikia vizuri? Tangu leo ujue hakuna uigizaji wowote ambao unatoa maana kwenye maisha ya Ukristo. Hakuna hata huyu. Tunasikia vizuri? Narudilia tena. Waigizaji wote ambao unawajua na wale ambao tulikuwa tunawapenda tukingali wapagani, hakuna hata mmoja mwenye aliigiza kitu cha maana kulingana na neno. Hata huyu ukiangalia wote ni uzinzi ndio unatawala kwenye maigizo.
Moja.
Sio kweli?
Amen.
Kubusiana busiana tu ni neno. Unakuta kijana anabusiana na kabinti kwa sababu anaigiza, anasema havikwagi vya kweli, havikwagi vya kweli, tunakuaga tunaigiza. Mwanaume mwenye akili timamu anaweza kubali mume wake akashikweshikwe na mwanaume mwingine? Hawashikwi. Na kuko wenye wanaolewa. Kunakuwa na wanawake wengine ambao wameolewa wanakaa kifua wazi mbele ya screen. Sio kweli? Twende pole pole. Wewe ushakuwa na watoto, unazaa watoto. Waje wakuone wewe uko kifua wazi. Uko na akili wewe mama? Eti na unasema eti kwamba niko naigiza, eti naelimisha jamii. Mtoto wako ndo anaanza kuona utupu wako. Uko na akili? Unafundisha vile? Sehemu gani sasa utasema kwamba tuko tunaelimisha jamii? Kaa kukiti kule wewe. Kaa kukiti. Kaa kukiti. Sio kweli?
Amen.
Hapa huko wanaigiza na unakuta kuko mabinti ambao wanaigiza na wako na waume, wako na wachumba wao wa mitaani mitaani vile. Lakini anasema eti mimi mume wangu akwaje ananikataza kufanya hivi. Uko na akili wewe mwanamke? Wewe unaenda hata kama mnaigiza, unaenda kaa wewe na mwanaume mwingine kukitanda kimoja. Kufanya nini? Uko na akili? Je, unaingiza roho gani kwenye watoto wako akiona ile picha, ile video? Tunasikia vizuri?
Amen.
Kabinti kanakaa kifua wazi mbele ya baba yake, mbele ya mama yake, upotovu. Na Biblia inasema c'est ça la délinquance juvénile. Na hiyo ndio utovu wa nini? Wa adabu, uzururaji wa vijana. Ndio kwenye kunaanza kuharibika watoto. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ya naona mama yake anabusiana kule. Yeye baadaye atakosa kubusiana na mwingine. Yeye we mama yake utakuja kumkataza. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hakuna igizo hata moja yenye inafundisha maadili ya neno. Hakuna hata hii. Narudilia, hakuna hata hii.
Moja.
Hata hii.
Moja.
Wanavyoonyesha vyote na kuigiza kule, vyote ni uzinifu. Yaani wanafundisha nyie muwe wazinifu. Ukitaka kama unaona kwamba mume wako anakatalia wewe, unaweza ukatafuta mwanaume mwingine. Na wewe ukiona kwamba mwanamke wako hakujali, unaweza ukatafuta mwingine. Ndio kwenye wanakufundisha uishi vipi. Ukiona mambo yanakwama mundoa, tafuta mwingine.
Na ukiona na kusumbua sumbua unaweza hata ukamuua ukaoa mwitu. Si ndio wenye wanafundisha kwenye, si ndio wenye wanaigiza igiza kwenye mavideo? Sio kweli?
Amen.
Sasa wewe kama Mkristo itakusaidia nini? Mpagani ndio anakufundisha maisha ya kuishi mnyumba. Je, Wakristo tunafundishwa kuishi mnyumba na nini? Na ne? Mwigizaji ndio atakwambia bana kwako wanaishi mnyumba hivi. Mwigizaji huu wa kuiga, huu mtoto wa kuzimu ndio anakuja kufundisha wewe Mkristo, na wewe unaanza copy vile, unaanza kuishi mnyumba. Neno iko wapi? Je, neno ina kasoro? Kuna kitu Branham hakusema? Tunasikia vizuri?
Amen.
Kuna kitu ambacho neno haikumaliza? Hakuna hata mmoja pale kwenye maigizo, hata mmoja mwenye anakuambia maadili ya neno, hata huyu. Wewe angalie tu anavyovaa tu, uvaaji wake tu yule mwanamke. Na ndio maana wanatafuta warembo, wanatafuta mabinti warembo ili zile picha zao au filamu zao ziwe zinavutia watu. Anachukua yule mrembo, anachukua yule mrembo. Baadaye anamwambia hapa, ukicheza hapa usivae kanzu, uvae kaptula. Uvae kaptula na singlet. Unasikia vizuri? Na ukishakuwa hapa uwe unajiweka weka hivi kama mtu wa kimahaba mahaba vile. Na wewe ukienda kuangalia kwenye video unavutia. Na baadaye kama unataka kwa sababu kuko watu ambao wako charge na vile vitu. Kuko mwenye iko pale anahusika tu na kuangalia na hali yake. Akishaona sura yako anasema hii sura yako kwenye hii party haiwezi kaenda vizuri. Weka makeup. Ukiweka makeup utatoka vizuri. Anaanza mtengeneze. Hapa. Tunasikia vizuri? Kama ukicheza sehemu ya usazi utavaa suti. So unachukua manguo ya uchafu.
Ya kukatika.
Kuko mwenye anasimamia vile anasema wewe utacheza sehemu ya kuwa na kichaa, ngoja nikutafutie nguo zenye utavaa. Za hivi hivi, anavaa kinguo cha kuchanika, tena anaenda kaa kujalala. Ukishakuwa hapa anza kusema hivi. Unaanza sema peke yako hivi na vile. Sema hivi, sema hivi. Na kule kuko mtu mwenye anaanza filme. Sema hivi. Anasema, anasema. Sema hivi. Wanakuaga wanawaambia hapa, lakini yeye hamtasikia kwa sababu wana mute. Unasikia vizuri? Wanamwambia sema hivi 1 2 3. Anakaa na yeye anarudilia. Usiende hivi, rudilia tena. 1 2, ikienda vizuri yule ndo anafilm, anachukua ile party anaweka vile. Huko wale watu ambao wanahusika na vile. Unaona? Kisha wakishakamilisha ndo wanapanga sasa maparti, hii itakuwa ibada, hii itatoka, hii itatoka, hii rere. Akishamaliza picha yote inaisha, wanapost. Wewe unakuja kuangalia picha ya mtu, haiko ya mtu, waisha rembesha. Na wewe unachukua eti ile ndo maadili yetu, ndo mafundisho ambayo unataka uishi mnyumba. Utakufa, utaenda kuzimu. Na ndio maana Branham anasema televisheni ni ya kuzimu, ni ya kuzimu. Watu wanaweka matelevisheni munyumba, wanaweka kuzimu munyu, kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo haviambatani na neno tayari mko naangalia shetani vile. Tunasikia vizuri? Ilifikia kwa Branham. Alisoma vitabu vya Tarzan, akaenda mpori miezi 6. Anakaa kumiti saa amba vile. Miezi 6. Anachukua maisha ya tumbili. Tunasikia?
Amen.
Pastor, angalia. Je vous assure, j'ai chevauché à mort. J'ai chevauché à mort le balai de maman comme un cheval de bois tout autour de la maison. Ce que vous lisez, c'est que d'autres. C'est pourquoi aujourd'hui, il y a tant de délinquance juvénile. Na ndio maana tuko na upotovu wa maadili wa vijana, wa watoto. Wanakopi kopi kule ndio wanavileta, wanakuja kuvishia nyumbani. Ndio maana leo mabinti leo hawashikiki manyumbani. Binti iko naishi na mume na mwanaume munyumba mwenye mko baba yake na mama yake, sio kweli? Zamani uliwahi kuviona wapi? Na baadaye sema Marekani na kila mtu na vyake. C'est faux. Ni délinquance juvénile, ni upotovu wa maadili kwa watoto. Binti anaanza ishi na mwanaume munyumba, hajaolewa hivyo? Na baba na mama iko pale tu wanaangalia hapo TV tu.
Muko pale tu kusalon nyewe tunaanza angalia mapicha ya maigizo gisi wanabusiana na watoto yenu, mko amusikia hata aibu. Baba watu wazima bako pale wanaangalia gisi watu wanapigana mabusu pale tu wanaangalia vile. Na nyewe mnafurahi tu pale. Pepo. Tunasikia vizuri.
Amen.
Ni roho za kuzimu zile zinavamia watu. Branham akahubiri uvamizi wa Marekani.
Marekani.
Marekani imevamiwa na pepo. Inaachilia kila kitu, shetani akitawala. Unasikia Branham?
Amen.
Kile ambacho unachokisoma ndivyo utakavyokuwa. Seke vulize seseke, wewe unamalizia pale. Sikia. J'ai parqué ma voiture dans un parking par ici et un homme a dit, prédicateur, qu'allez-vous faire de tous ces enfants et de cette délinquance juvénile? Siku moja nabii anapaki gari yake, kukawa jamaa mtu fulani anasema, mhubiri, tuambie, ona upotovu wa maadili wa watoto wetu, una kitu gani ambacho unaweza ukatuambia? Ona watoto wetu hawatulii tena mnyumba, hawaheshimu wazazi na kadhalika. Unaniambiaje we kama mhubiri, mtumishi wa Mungu? J'ai dit, nikasema, arrêtez toute cette obscénité à la télévision et tous ces autres genres d'histoires comme ça. Unasikia Branham?
Mm.
Kwa kutuliza, kwa kuondoa uzururaji na upotovu wa nidhamu wa watoto kwenye mafamilia, acheni kuona vitu ambavyo havina maana kwenye matelevisheni zenu, kwenye TV zenu. Msiangalie vitu ambavyo viko kinyume ya neno. Tuwasikia vizuri?
Amen.
Wewe uko na watoto pale, unaanza angalia marapu za Kimarekani na kule wanachezaka tu wanawake hawana nguo. Ndo rap, ndo nyimbo za Marekani. Si mimi niliviishi hivyo tangu mtoto. Nilikuwa naviona, tulikuwa si mimi nilikwambia hapo, tulikuwa tunaiba sabuni, tunaiba sabuni za kudepo, ma vijiko, makanya, tunaenda uzisha msoko ili tupate tiketi za kuingia mu mavideo, vile mavideo ya nani walikuwa wanaita aje, ya vibanda. Kuna mara hata tulikuwa tunaenda kufyagia, tunaenda kufyagia ku kibanda cha nani, cha video ili baadaye tuje tuingie mu video tuangalie. Na ndio tulikuwa tunaangalia hizi rap za Marekani, ndio tulikuwa tunazipenda. Tunaenda mbele pale kama kishi Waislamu anaikala kwa anatafuturu vile. Wakaa pale na TV ko pale unaangalia. Hakuna hata kutoka. Mimi nakwambia tu usikie choo ndogo unaifunga pale hadi unasubiri wimbo wenye unapendaka. Tulikuwa tushajua eti wakiweka hii kanda yote nzima tulikuwa tushajua ukitoka wimbo unatoka wimbo fulani na dakika zake. Unaangalia mimi nikienda kuwese mtu fulani anaweza kaa kwenye fasi yangu, au nikikawia kule huo wimbo ambao naupendaka utatoka. Ndio unakaa pale unajibana hadi unahakikisha ile wimbo na ilifikia wakati mwingine mie mwenyewe tu. Ilifikia wakati mie mwenyewe tu nilikuwa nishaanza enda ku video kuangalia tu nyimbo. Mapicha ikiwekwa natoka. Naanza rizika vipi? Nikiingia tu naangalia mama anajua. Nilikuwa kama vile wa grade hivi ama juu kidogo. Nilikuwa natoka kwetu hadi seti naenda ingia video ya kuasi kwa kombie kule. Musoko mwasisi. Ku video ya Mali ya Macho, kuko mzee mmoja alikuwa anaitwa Mali ya Macho kule. Ndo kwenye video yake ambayo nilikuwa nazoea sana kuangalia. Natoka usiku, usiku wa manane, niko kama grade vile au juu kidogo. Na distance uangalie kutoka kwetu kwenda kusoko kule ya Asisi haikuwa mbali sana, lakini kuna umbali kidogo. Yaani tuseme kwamba unatoka D3 unaenda wapi? Kwa hospitali, kama kwa hospitali ya kuje. Kwanza hospitali ni karibu. Unasogea kidogo kama AD vile. Kutoka D3 na AD. Sawa?
Amen.
Busiku, usiku wa manane, hakuna kusikia boga wachawi wetu, utakutana na vitu vya mbaya. Tulikuwa tunafanyaje? Kwa sababu mama alikuwa anazoea kwenda kutuangalia kama tushalala, anaenda uliza. Mabo lala, mabo lala. Ndio tunafanya hiyo. Kwa kutoroka sasa, tulikuwa tunaweka kalea kuni. Nakumbuka. Tunachukua kuni Ndio tunaweka kale. Sawa? Tunachukua kuni, tunafunga ile system ya mbele ile, unaweka kale, unaweka kuni nyuma ya mlango, kisha ile mlango, kwa sababu ile kuni ilikuwa na kilo, ikisogea kwenye mlango inafunga. Maziwa yake ile pale. Nasikia? Tunafunga mba. Yeye akija kugusa hivi anajua kwamba watu waishalala, waishafunga kale. Kumbe tuko ku video, tunakesha kule. Nilikuwa nakuja mie peke usiku wa manane, usiku tena kugiza. Kugiza ile pu. Unakuja, unaenda angalia ngambo la ngambo. Hakuna kusikia boga. Unaenda. Unaenda unaangalia. Nilikuwa ukifika kwenye barabara ya A5, kulikuwa bomba fulani kule, unataka vuka sasa ili uingie kwa Institute Hekima pale. Unaangalia ngambo la ngambo, ndio ilikuwa barabara yenye inaenda hadi kwa hospitali ya mkuu. Unaangalia ngambo la ngambo, unaomba. Ile kipindi ya kipagani tunapiga kama msalaba hivi. Unapiga hivi, ukifika kwenye masanga njia unapiga hivi, unaenda, unapiga hivi, unaenda, unapiga hivi, unaenda. Hadi unafika kunyumba. Pepo zile. Tunasikia vizuri? Toka hapo. Tuko pamoja. Branham akamwambia yule kijana, yule jamaa, cha kufanya ili kwamba watoto wenu wasifanye nini? Wasio na upotofu wa nidhamu, wasio watu ambao wako babandi. Toweni mnavyoviangalia kwenye matelevisheni vyote na mapopi vyote muvitowe, havina maana, visaidie watoto wenu hata kitu hiki. Tunasikia vizuri? Na ndio maana ukiwaulizia pale kitabu cha kwanza cha Agano Jipya hawajui hata hiki pale, tukibauliza hawajui hata hiki, lakini tukiwaambia vya white na crate hapa, hii wa ya hapa batajua. Yeye nikiwasha tu hapa paf, waishajua yeye ni episode aina fulani. Lakini andiko kitabu cha neno la Mungu moyo hawajui. Sio kweli? J'ai parqué ma voiture dans un parking par ici. Et un homme a dit, prédicateur, qu'allez-vous faire de tous ces enfants et de cette délinquance juvénile? J'ai dit, arrêtez toute cette obscénité à la télévision et tous ces autres genres d'histoires comme ça. Et si vous vous mettez à faire circuler cet esprit communiste, parce qu'il y a quoi? Il circulera. Sawa?
Amen.
Achaneni kuonyesheni vitu ambavyo havina maana kwenye matelevisheni. Vile wanavyoviangalia ndio vinaingia ndani ya roho zao. Kwa sababu mtoto cerveau yake anapokuwa yuko mtoto mdogo hakuagi na chochote. Kwa hiyo cerveau yake inajaa kwa vile ambavyo anaangalia na kusoma na kuambiliwa. Ndio venye vinakaa ndani yake. Na ndio venye vitareflete yeye hata atakapokuwa mtu mzima. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hivi vyote vya ukaidi, vya ukomunisti vitakuwa ndani ya watoto wenu, vya kuuana, ujambazi na nini. Kwa hiyo kikubwa muache kuonyesha televisheni, msionyeshe televisheni ambavyo vitu ambavyo havina maana, vitu ambavyo havikusudiwi, havina kwenye mlengo wa neno. Achaneni na kuonyesheni watoto vitu kama hii, kama hii. Maigizo yote hivyo vyote, makatuni vyote haiko neno. Branham. Tunasikia vizuri? Branham. Tunasikia dogo. Usiangalie vipop tangu leo vinaishi. Sawa? Nisibaonake tena mnaangalia vipop hapa. Mtaenda kuzimu. Nishawasomea Branham. Branham ashasema. Ashasema. Arrêtez toute cette obscénité à la télévision et tous ces autres genres d'histoires comme ça. Branham ashamaliza.
Mais tant que les enfants ont cela en eux, ancré en eux, watoto wakiwa na vile vitu ambavyo wanaviangalia kwenye televisheni vinakaa nanga, vimefanya nanga ndani yao, vikikaa ndani yao, na Biblia anasema ils voient cela à la maison. Wanaviona wapi? Wanaviangalia wapi? Nyumbani. Wazazi tena ndio wanaenda msoko, wanaanza nunulia watoto mabunduki feki. Yani ya michezo kaka kaka kaka. Ish, ish. Banunua na mavisu ya plastiki. Unawaingiza roho. Mimi nakwambia mimi mwenyewe nilikulia emo hivyo ya makarate hivi. Ya makarate. Hivi ya kucheza cheza. Ish, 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 ish. Nikikungata hapa hivi, hii haitatoka. Nikitoa unalia. Tulifika kote kule hiyo karate ya hivi. Bale wenye tulikuwa nao wanajua. Tulikuwa tunachukua hivi vidole hivi, tunafanya push up. Push up, tunachukua vidole. Hapana eti ngumi hizi vidole hivi vidole. Tulikuwa tunaviona wapi? Kwenye televisheni, video za Wachina. Na sie tunachukua, tunaweka hivi vidole, mtoa asiharibi. Toka hapo damu. Toka hapo. Toka hapo mbio, uende kwa bibi yako. Toka hapo. Tunachukua hivi vidole hivi, tunaweka kwenye udongo hivi. Ndio tunaanza piga push up. Tunaanza hivi. Tunaanza pump hivi. Tunaviona wapi? Ku video tulikuwa tunavichukua kule. Kuko moja picha ilikuwa inaitwa Bankolio hivi ya karate. Ndio kisha alikuwa anaweka huku hivi. Anaanza pump hivi. Ukishindwa leo, kesho unakuja tena hadi utaweza. Sasa nikikung'ata hapo utalia. Ile yote ile tuliishi nayo ile. Ndio unakuta mitaani sasa vijana watu wanaanza kuogopeni. Na watu wazima kulikuwa na vijana hivi banapiga mababa. Mimi nilibaona na acha. Bale balikuwa naishi kuma A kule Lugufu. Palikuwa na sehemu moja, sehemu ya chini ya depo hivi kupori pale, ndio kulikuwa sima pale ya kuchezea chezea hivi ya mabox hivi. Bana kupiga jido naanguka kwenye sima. Ukivunjika unavunjika. Balikuwa napiga baba bazima, unakuta baba mzima anashikwa na kadogo hivi, katoto kadogo kanamfinya hivi. Analia, mie na macho yangu anamnyang'anya pesa, baba mzima ananyang'anywa pesa hivi. Ile kipindi ilivuma deux doigts. Kumbuka. Deux doigts. Yaani unaweka pesa hapa, anaingiza mkono hivi. Anaingiza deux doigts hii. Anaingiza hapa, anabeba pesa. Mara na walikuwa na vikundi wanatembea kule, wale wa vijana wa muasisi kule. Babandi nakwambia, ndio badelenka bale. Ile saa unaenda kwa afishaji ya video hivi unaangalia. Yeye anakuja tu. Wanakuja vikundi, wanakishaona kwamba uko na hela wanakuzingira, wanaikaa kama watano hivi. Wanakuzingira. Hakuna kutoka. Ukitaka kwenda hivi yeye anakuzuia. Ukitaka kwenda huku yeye wote mnaangalia kwa afishaji ya film kule, ya video. Huku nyuma wanaanza kusearch. Wanabeba pesa. Ukikataa, ukiangalia huku huyo anabeba, huyu mwenye yuko huku anaanza beba hela zenye uliweka kwenye mfuko mwingine. Ukingali unazungumza na yeye unakuja kunisumbua huku tayari wanakubeba pesa huku. Ndio kitu alikuwa anatembea hivi. Kuja kuangalia hela ya jipo. Mimi siku moja na nyewe walikujaga siku moja wakanivamia vipi. Na ndio maana wakati tulikuwa kule kwetu kwa Diseti, vijana na sisi tukajiregroupe na kuona wale wanaanza jiweka kama vile wako na nguvu sana. Na sisi tukafanya kikundi yetu ya baboxer, vijana wa boxer. Na sisi ndio tunatembea kundi sasa. Tunaenda tunatembea, tunafanya na sisi mazoezi kule papa papa, ndio tunaingia tunaenda kule kwa sisi kule video za kule. Tunaenda kisikini kwale, bapime tu kutuchokoza bataona. Siku moja naenda angalia tu afishaje kule ya video. Na mimi nilikuwa naweka pesa hapa. Nilikuwa naweka pesa. Bakaangalia mfuko wangu hivi, na mimi nilikuwa naweka kwa kusudi. Akaniangalia hivi. Akatikisa, wewe uko na pesa wewe. Bakanizingira. Nikawaona pale. Au marafiki zangu wengine walikuwa pale pembeni kumchini ya mti, bako wananiangalia kisi watanifanya na wenyewe wakule. Tunaangalia afisha wanajifafaa kuangalia hii picha hii ni mpya tushaga iona hii karatini ya mpya hii. Ile na mimi nainuka na nainama hivi.
Anaanza ingiza kidole ya. Mimi naanza kuongea huku, anaanza ni search huku. Nikashika umoya pale, nikasema unataka kufanya nini? Huyu pesa yangu nataka hiyo, leta hela yangu hapa. Peti peti. Wewe nikamwambia usiniite peti. Acha. Nilimfinya hapa. Alizitoa. Akaacha hela yangu akaondoka. Tukaanza kuishi mwe. Yaani ilikuwa ni boga. Hapa mama wakuuza, mama anajua kisha alikuwa anaona wakati alikuwa anaenda kuuzisha maunga kule kusoko. Bali alikuwa anaiba mama ba pesa hizo za Acha. Yani ile ndo ilikuwa délinquance ya kweli. Yeye nabii anasema. Hivi vyote vilitokana na nini? Kuangalia tulivichukua wapi? Kwenye matelevisheni, tukaanza vya tukachukua roho zao. Tuwasikie? Tukachukua roho zao. Huyu jamaa ndo alimuuliza Branham, nifanye nini? Tufanyeje? Kikubwa ni kufanya aje? Uzima. Sikia nabii. Mais tant que les enfants ont cela en eux, lakini maadamu wao watoto hivyo vitu viko ndani ya akili yao, ils voient cela à la maison. Ils voient cela chez leur père et leur mère. Unasikia huko? Hivyo vyote wanaviona wapi? Kupitia baba zao na mama zao nyumbani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sikia. Ils vont à l'école et agissent insolemment comme cela. Na wakifika shuleni kule, vile tabia ambazo wanazitoa nyumbani wanaenda kuzidhihirisha wapi? Masomo kule kimakosa, katika hali mbaya. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio maana unakuta hata mashuleni unakuta mwanafunzi aliingia na bunduki aliua wanafunzi. Aliviona wapi? Wewe baba na mama mnachunga bunduki mnyumba, mtoto atakosa kuibeba? Hata ibeba. Mara anachukua elimu ya shuleni anaileta huko kunyumba. Unasikia?
Amen.
Nabii anasema, comment une église peut-elle faire cela? Frère, c'est vous qui le mettez dans un autre. Le communisme est un esprit. Ce n'est pas juste une nation. C'est un esprit. Et c'est l'esprit qui s'infiltre en Amérique. Il s'infiltre dans les églises. Il s'infiltre dans des écoles. Il s'infiltre dans l'individu. Et c'est le communisme qui détruit cela. Observez ces Américains emportés et hontés. Et voyez si le communisme les haït ou pas. Eh bien, ils sont enracinés aussi profondément que la Russie. Maintenant même. C'est vrai. Parce que
Amen.
ni roho. Utovu wa nidhamu wa watoto inakuwaga ni roho ambayo wanachukua. Sawa?
Amen.
Branham. Twende ya Kiswahili ya tarehe 8. Ya wapi hapo? Niangalie. Tarehe 20. Niangalie kama itakuwa hapo. Tarehe 20 mwezi wa 12 59. Tarehe 20 mwezi wa 12. Mzabibu kama wapi wa kupanda mzabibu, kitu kama hicho. Nabii anasema planter la vigne et où la planter, kwamba kupanda mzabibu na wapi kwa kuupandia. Ndio ujumbe ambao nabii alihubiri tarehe 20 mwezi wa 9 59. Aya 71 hadi 73. Planter la vigne et où la planter. 71 hadi 73. Iko tofauti hii. Identifier à Christ, haiko planter. Identifier à Christ au s'identifier à Christ. Ya Kiswahili ipo kutambulishwa pamoja na Kristo, tarehe 20 mwezi wa kenda, tarehe 20 mwezi wa 12 59 jioni. Kutambulishwa pamoja na Kristo, s'identifier à Christ, aya 71 hadi 73. Ushaiona?
Inaonekana.
Tarehe 20 mwezi wa 12 59 jioni. Jumbe inaitwa kutambulishwa pamoja na Kristo. Nabii anasema hivi, aya ya 71 ya Kiswahili ipo. Mimi kwa fikiri tu ni ya Kifaransa, kumbe kuko na ya Kiswahili. Umeiona? Nabii anasema hivi, nilipokuwa mvulana mdogo, tena narudilia hii ambayo tulitoka kusoma. Nilipokuwa mvulana mdogo, nilisoma kitabu cha Tarzani, Masokwe, Les Singes. Mama alikuwa na zulia la kale la manyoya ambalo Bi Wathen alikuwa amempa, akaliweka mbele ya kabati la jikoni. Nilikatakata kitu hicho nikajifanyia suti ya Tarzani. Unasikia huko eh? Vile venye alikuwa naona kwenye vitabu, na yeye Branham akachukua nguo ya mama yake akaichana yenye alikuwa amepewa, amesaidiwa. Akaenda ichana akatengeneza suti kama ya Tarzan. Unasikia vizuri? Nilikatakata kitu hicho nikajifanyia suti ya Tarzani na kulala juu ya mti kwa juma moja. Akalala juu ya mti kwa juma hii ila alikuwa anasema miezi si hii ila wiki hii iko kumti.
moja, sita, moja
Saa sokwe, saa tumbili, saa amba Branham yule nabii wa kizazi iko kumti, analala kumti wiki nzima. Roho iliingia ndani yake. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ni roho wa shetani. Na yeye alimuandama ndugu Branham alipokuwa mtoto mdogo anakuwa, ilibidi kuzaliwa mara ya pili. Tunaona yote mifano ambayo nabii anaisema hii, ndio kuzaliwa kwa mara ya kwanza huko unatokana na asili ya dhambi. Kwa hiyo hapo hivyo hujawa na Mungu, kuwa na Mungu hadi uzaliwe mara ya pili. Hizi zote tabia ambazo nabii anazitaja zote zitoke. Ndio roho wa Mungu anafanya nini? Anakaa ndani yako. Na Branham anasema sasa, wakati alipoachana kusoma hivi vitabu vya Tarzan, aliona kitabu kimoja tu cha kweli. Unasikia vizuri?
Amen.
Sikia. Nikajifanyia suti ya Tarzani Na kulala juu ya mti kwa juma moja. Nilitaka kuwa Tarzani. Unasikia?
Mm.
Alitaka kuwa kama
Tarzan.
Tuliziona hizi picha hizi. Tumie nilizionaga. Zote tulishaziona hizi mtoto. Branham anazisema. Yaani kipindi hata Branham akingali hizi picha zote zilikuwa ishaanza chezo. Branham iko pale. Mimi niliziona hizo picha. Anaishi mpori tu, anaishi na matembo. Yeye tu ni kuishi na wanyama tu. Hakwagi naishi na watu. Tunasikia?
Amen.
Ukimuuia nyama yake anakuua.
Mm.
Tarzan. Ni pepo. Yaani ile kitabu vile kimeandikwa chini ya uvuvio wa shetani, wa shetani.
Wa shetani.
Yaani hakina maadili mazuri kwa watoto ama kwa watu wengine. Kinapotosha. Tunasikia huko?
Amen.
Hadi kilimtuma kikamuinfluence Branham aende achukue nguo ya mama yake na kuanza kuikatakata na kutengeneza suti na kaanza kuvaa. Watu wanaanza kuona Branham mitaani, Tarzan ule. Kumbe anachukua roho ya nini? Ya mkitabu. Watu hao wako leo.
Mm.
Yule anavaa kama fulani, yule anavaa, anachukua roho. Ndio nilikuwa naona frère mwingine anavaa frère wa Mesa yuko anavaa kama Mobutu. Na ule wote mashapu vule wenye alikuwa anavaa na masuti na kafimbo, anavaa na madinete cha ya Mobutu. Mnapokea roho ya mtu vile, upokee Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Stile yote ambayo frère iko anafanya ni ya Mobutu. Yeah. Anachukua roho ya mtu.
Mhm.
Niko mwananchi, mwananchi gani? Ndio Branham alikwambia ni pepo. Unarisi roho ya kuzimu.
Mm.
Sikia nabii. Nilikatakata kitu hicho nikajifanyia suti ya Tarzan na kulala juu ya mti kwa juma moja. Nilitaka kuwa Branham ndo alitaka kuwa kama Tarzan.
Tarzan.
Ndipo niliposoma kitabu cha Mlinzi Mpweke wa Nyota, niliendesha mpini wa ufagio ukaisha. Huko nasikia Branham kama tena anavyosema, aliendesha mpini wa nini wa ufagio?
Mm. Wafikie.
Mwicho kitabu cha Mlinzi Mpweke wa Nyota kwenye alikuwa anaongelea hadithi ya kuzunguruka na mpini wa nini wa mfagio kwenye
Mhm.
nyumba. Sikia, niliendesha mpini wa ufagio ukaisha ukiwa ni farasi ndogo wa mbao nikijaribu kuwa mlinzi mpweke wa nyota. Unasikia?
Amen.
Pepo zenye anarisi mkitabu. Si zaidi ya vile watu watakavyofanya, ni kile usomacho. Unasikia?
Amen.
Kile usomacho ndio jinsi utaku.
Yakuwa.
Yaani wewe haushawishiwi na watu, ni mazingira yako yenye unaishi ndio yenye itakuwa na tabia yako. Unasikia vizuri?
Amen.
Kwa sababu hizi tabia hizi ziko na karakteristiki za mingi. Huko heredite, kuna ambayo unapokea kwa wazazi, kuna ambayo unapokea kulingana na mazingira. Unasikia vizuri?
Amen.
Kuna ingine ambayo unapokea kwa kusoma tu, unachukua ile tabia, unaanza aplike vile venye unasoma kwenye kitabu.
Amen.
Kuna ingine unakuwa influence, unashawishika na venye unasikia, vinakugeuza. Hiyo yote hiyo ni asili ya kuzaliwa mara ya kwa.
Ya kwanza.
Unaelewa?
Amen.
Nabii anasema si zaidi ya vile watu watakavyofanya, ni kile usomacho, muziki unaosikiliza.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Mimi huko kote nilipita huko, utaniambia muziki gani ambao mimi sikujua? Tunasikia vizuri?
Mm.
Na tukaanza kuvaa kama wale wanamuziki. Mimi huyu unavyoniona hapa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Marafiki zangu wanajua, basi walikuwa washanipatia majina ya wasanii. Mie wimbo gani ambao nilikuwa si wimbo, ambao mie sikujua. Tulikuwa tunafanya ma competition ya vijana wenye wanajua nyimbo za kuimba. Hakuna mwenye alikuwa ananishinda mimi. Hata huyu uliza tu atakwambia. Hakuna hata umoja. Village yote mzima hakuna. Mie nilikuwa nawaandikia hivi. Hii wimbo anakuaga wana nani? Mie huyu.
Nilikuwa na grand cahier ile kipindi tunasoma ile, kulikuwa système cahier ikiisha unatengeneza karto, unashona, unaongeza ingine cahier. Unaona eh? Ile kipindi unakuta kama ni cahier yenye unapenda sana, unapenda isiishi, unaongeza zingine feuille mule, unashona, inakuwa sasa vile kitabu. Mie nilikuwa nakiweka vile cha nyimbo tu. Nyimbo za Kiingereza nilikuwa naziandika mie. Mie si 2004 sikwaji na isahau mimi. 2004 nikapata gazeti ambayo ilikuwa naandikwa wimbo mmoja wa msanii wa hapa Marekani. Nikauandika depuis 2004. Kumbe hapa ulikuwa ushavuma depuis 2002. Hapa 2002. Che kule Tanzania tukazipata kwenye magazeti, kwa sababu ile kipindi ilikuwa ni magazeti. 2004 nikauandika, nikaanza kujifunza wote. Sasa jifikirie depuis 2004 wimbo huu unajifunza. Na hivyo mimi sijui Kiingereza. Unasikia vizuri?
Amen.
Nikingali ku primaire. Kwanza hapa nilikuwa kama nilikuwa nishakuwa secondaire hapa sijui. Hapo 2004. Au unataka ingia secondaire. Hapo. Unasikia?
Amen.
Hapo. Andika wimbo. Naanza umemorize, naanza uweka mkichwa. Wewe utatoka? Unasikia vizuri?
Amen.
Cerveau ikakapte, ikaweka. Siku moja frère mmoja aka frère, nilikuwa nasikia eti kama wewe ulikuwa unajua Kiingereza. Eske ulikuwa naelewa hizi nyimbo za Kiingereza kisi walikuwa naimba imba? Nikasema, kwa iko simple sana. Kaza nilikuwa naisikia hizo nyimbo na nilikuwa naziandika. Naweza nikumbusha hata umwa wimbo wenye nikasema frère tulishatoka huko, sisi tuko wa frère. Wewe unaniambia tena nirudilie kule. Kama frère, tunaweza niimbie kwanza kidogo. Nikasema hapana frère, haiko neno. Tulishatoka kule. Mimi mwenyewe kwanza kitabu chenyewe sina. Huko rafiki yangu na nikalo. Ndio alienda hivi. Nafikiri kama sio yeye atakuwa mkubwa wake ya frère au. Ndio alichukua kile kigronka, kama sio yeye atakuwa ni hekalu. Nikampatia nacho. Mapicha ya wasanii ndio ilikuwa najaza mnyumba, mama anajua. Yote ile siku ile yote siku ile ilibatizwa, nikaenda viunguza vyote. Ile ile siku vile usiku yake. Kulikuwa kijana mmoja mfaume alikuwa tulikuwa na jirani pale pale kudeto. Awichu, ye. Wanje umuchiche hicho foto juu na zilikuwa picha za bei eh. Hii ya Branham ni ndogo hii. Kikubwa vilikuwa ni mapicha vile vya mkubwa vile. Wanunua bei kubwa, 10,000, 5,000 kipindi kile. Akaona wako na faranga. Ba mama wote wanasema hapa tuna hicho. Ile siku ilibatizwaga ile, nikaenda unguza zile picha za wasanii zenye nilikuwa najaza mnyumba zote, nikabandua vyote, nikachoma. Unasikia? Frère akaja nilazimisha. Nikasema hapana frère, haiko neno. Mimi nikamwambia wewe ndio nilikukuta huu mjumbe wewe. Unaweza niambia tena nirudilie vya ulimwengu hayo. Frère pima kwanza. Nikasema hapana. Unalazimisha hayo, sitaki, ni kinyume ya neno. Akasema frère, hauna upendo frère. Nikasema ona. Akasema frère, sio kweli hivyo uko unapenda unishawishi tena nirudilie kwa. Akanishawishi tu na mimi nikaanza muimbia tena. Bahati nzuri tena alikuwa mwa bodaboda anapita pale, anaupiga ule wimbo. Akasema tu kama wewe wenye uko na wimbo hapo. Niimbie kwanza hiyo. Unasikia kiso ndio wimbo ambao nilikuwa ninauandika hapa 2004. Ana ule bodaboda iko anapita pale na mimi nikaanza muimbia. Kaanza muimbia, nikaanza muimbia. Akasema, "Hey frère, ulijuaje hiyo?" Nikasema eti ni ya miaka hiyo, sio ya leo. 2004. Sasa hii tushakuwa 2000 na vitu. Ni ya miaka. Unasikia vizuri?
Amen.
Ni pepo. Na huku wazazi wako tu mtoto wetu iko vizuri.
Kumbe huku iko na mademo yenye anaenda ogota mitaani kule, anaileta kunyumba. Nasikia Branham?
Amen.
Kile si zaidi ya vile watu watakavyofanya, ni kile usomacho, muziki unaosikiliza. Unaingia mkahawani na maskini roki hii, si ajabu watu wanaingia kichaa, sio kweli?
Amen.
Marestora wakwangi hawaweki marapu kule,
Mweka.
si wanaziweka?
Mm.
Ndio maana hizo za hivyo mimi mara nyingi nilikuwa sipendi kuingia hizo hoteli za hivyo, kwa sababu wataweka nyimbo ambazo mimi nilikuwa naziimba, kwa sababu zikishawekwa tena mimi anakuambia hata kama utakuwa kimya, lakini mroko na kaimba imba mule uko na kaimba imba tu, uko na frere mademu hiyo, kumbe nani uko na kaimba.
Mm.
Yaani ndio maana Biblia inasema hata na mazingira ambayo haiko ya neno usifike pale, ile roho tena itakushawishi.
Mm.
Nabii anasema unaingia mkahawani na maskini roki hii, si ajabu watu wanaingia kichaa. Hilo linatosha kumuingiza mwanadamu kichaa. Nasikia Branham?
Amen.
Lakini leo nitashukuru kote katika umilele kwa siku moja niliposoma kumuhusu Yesu. Wakati Branham sasa aliposoma Biblia habari za Yesu, nasikia Nabii anasema hilo liliniridhisha, ninataka kuwa kama yeye.
Mm. Amen. Mm.
Hiyo ndiyo shauku yangu, kuweza kugeuza shavu hilo lingine, ama kwenda mahali ya pili, kwenda maili ya pili, kuweza kusamehe wakati mambo yamekuzidia. Usiwe na neno zidi ya mtu yeyote. Nasikia mtu akishakuwa na Roho Mtakatifu akwagi na neno zidi ya mtu yeyote, atageuza shavu ili wampige tena.
Mm.
Nasikia Branham?
Amen.
Atakuwa rahisi kusamehe, kuweza kusamehe wakati mambo yamekuzidia. Unakuta mambo kabisa yako juu, lakini roho wa kusamehe anaingia ndani yako. Hapo ndani uko unaona meziri ya kuwa Mkristo, eh?
Mhm.
Unaona maisha ya mtu ambaye yuko na roho wa Mungu, eh?
Mm.
Ingawa wanakutendea mabaya unavyostahili ama usivyostahili kwa kutenda mema kwako, lakini hata hivyo wapende. Unasikia?
Amen.
Hivyo ndivyo ninavyotaka kuwa. Ninataka kuwa mtu wa namna hiyo. Ninataka kuweza kwamba wakati ninapotukanwa nisitukane pia. Hiyo ndiyo aina ya mfano ambao Mungu alitupa katika Yesu Kristo. Tunapaswa kutambulishwa pamoja naye.
Mm.
Unaona maisha? Hii ni ombi ya kuombea.
Mm.
Mtu anakufanyia kibaya, lakini wewe unamfanyia kizuri. Ndio maisha ambayo Yesu alikuwa nayo. Branham wakati alipoenda kusoma hicho kitabu ambayo ni Biblia, ikamgeuza yeye wote. Hamu ya kupenda kuwa kama Tarzan ikatoka.
Amen.
Pepo ikatoka, akazaliwa mara ya pili. Na alipozaliwa mara ya pili akapewa hizi tabia sasa za mtu anakusema vibaya, wewe unamwambia vizuri vizuri.
Vizuri.
Unakuwa mwepesi wa kusamehe. Mtu ambaye anakufanyia kitu kibaya, wewe unakuwa haraka kumpenda.
Mpenda.
Unasikia nabii?
Amen. Mm.
Sawa?
Mm.
Hii ndo asili ambayo mtu anazaliwa nayo na mtu anabadilika. Ndo hii. Sawa?
Wow.
Asili ya dhambi ambayo inabadilika. Lakini kuko asili zingine ambazo utakuwa nazo za kimwili hazikwaki zinabadilika.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa mfano, tutamalizia hapo, tunabakia dakika 5 tu tumalize. Kwa mfano, nabii anasema hivi. Sawa?
Amen.
Nitaacha nasoma hii jumbe moja, tutakuja kuendelea siku nyingine. Muda wetu unaishi. Tarehe 13 mwezi wa 11 63. Le 13 11 63. Le 13 11 63.
Ishara ya wakati huu. Ishara ya wakati huu, aya 183. Twende hapa 184. Ushaiona? Uone asili ya mwili ambayo haikwagi inabadilika, lakini haiko dhambi. Hata kama utabakia nayo, lakini sio dhambi. Na nyingine asili ya mwili unabaki nayo ni dhambi. Unasikia vizuri? Kama hizi ambazo tumetaja hapa za hasira na mambo mengine, kiburi, kupenda kunywa pombe, kuanguka na wanawake, hizo ni asili ya kuzaliwa mara ya kwanza. Hiyo inaitakiwa kuzaliwa mara ya pili. Unasikia vizuri? Hakuna mtu yeyote ambaye atapokea asili ya baba na mama ambayo iko ya dhambi alafu aseme kama iko na Roho Mtakatifu. Hapana. Sikia Branham. Asili ambayo alichukua kwa baba na mama yake ilitoka. Lakini kuna ingine ambayo alichukua hata kwa baba na mama ama kwenye ukoo wake, lakini haikutoka. Ile haiko dhambi, ndio anataka itaja hapo. 184 Nabii anasema ishara ya wakati huu. Nimesema jambo hili ndogo hapa kabla, lakini ninaamini linastahili kusemwa sasa hivi kabla sijaitisha mstari wa maombi. Ninapenda kuwinda. Ninapenda hii kuwinda, kupenda kuwinda ambayo ndugu Branham alikuwa nayo ilikuwa ni roho ya ukoo, asili ya ukoo wao, kupenda kuwinda. Kuwinda ni dhambi? Eh? Ni dhambi kuwinda?
Hapana.
Kuvua samaki ni dhambi? Sawa?
Hapana.
Ninapenda kuwinda. Mimi ni asili tu ya pili kwangu mimi. Asili ya ngapi?
Ya pili.
Kwa Branham, asili ya kwanza ilikuwa ya dhambi. Ya pili inakuwa ya kuwinda. Unasikia vizuri? Ni asili tu ya pili kwangu mimi. Ninakupenda. Uongofu wangu kamwe haukuondoa hilo kwangu. Conversion, kubadilika, yani kupata Roho Mtakatifu kwa Branham hakukuondoa kupenda kuwinda. Unasikia asili ambayo inabakia na ambayo Mungu hahukumu hiyo?
Amen.
Sawa? Lakini ile ya kiburi, ya hasira, ya ukorofi, ulaghai, ujanja, zile ni matunda, ni pepo za kutokuamini ambazo unachukua kwa baba na mama. Yaani ukibakia kuwa nazo hata unaenda kanisani haujazaliwa mara ya pili. Tunasikia vizuri? Haujazaliwa mara, haujabadilika. Lakini kuna tabia nyingine ambayo unaweza ukairisi kwa baba na mama ama kwenye ukoo wenu wa kupenda kuwinda. Sie ukoo wetu wanapenda kuvua samaki bilukwe. Ukiangalia linye kule na wengine, kuko baadhi ya wengine ni wawindaji. Baba yangu alikuwa mwindaji na tena alikuwa mvuvi. Unasikia vizuri? Ni damu pamoja.
Amen.
Branham anasema hata kuongoka kwangu, kubadilika kwangu, kuwa na Roho Mtakatifu, kuwa Mkristo, hakukuondoa kuwinda, kwa sababu ni asili yangu ya mwili, asili yangu ambayo nimetoa kwenye ukoo wangu ama kwenye ukoo wetu. Sawa?
Amen.
Unasikia asili ambayo inabakia kwa mtu kimwili? Sikia. Uongofu wangu kamwe haukuondoa hilo kwangu, kwa sababu ninapenda kuingia nyikani. Nilikuwa nikiwinda juu kaskazini hapa na nilikuwa nikiwinda hapa katika Adirondack miaka iliyopita, na ningetoka pale nje na kuenda juu ya mlima nikitazama jua likichomoza na kutua na kulia, na nikae huko nje kwa majuma. Unasikia huko? Anakaa huko porini kwa majuu, ni asili ya kwao ya kupenda pori, kuishi mupori kwa sababu ya kuwinda.
Amen. Kwa wajumbe.
Sasa alikuwa na asili ya Wahindi, alikuwa na asilimia ya Wahindi na ingine ya Wairishi.
Sasa ile ya kuwinda ili ilitoka kwa mama yake ya Wahindi, kwa sababu Wahindi wanapenda kuwinda. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ile asili ilibaki. Sawa?
Mm.
Branham akaanza kulia kule na kumsikia Mungu akizungumza kupitia maumbile. Alikuwa anasikia maumbile iko na sema.
Sema.
Biblia yangu ya kwanza ilikuwa maumbile, kuona jinsi mbegu ndogo ikianguka ardhini na kuganda kwa kilindi hivyo, na mbegu kupasuka na kufunguka, sehemu nyororo inatoka na kila ishara imetoweka ambayo unaweza kuona, lakini majira ya kuchipua yanafuata, inaishi tena.
Mm.
Unaona, Mungu alifanya njia kwa ajili yake. Yeye alifanya njia kwa ajili ya mbegu kuishi tena. Nikasema ipo njia fulani kwa ajili yangu kuishi tena.
Mm.
Hiyo ni kweli. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndiyo Biblia yangu ya kwanza. Biblia ya kwanza, ndugu Branham, ni maumbi.
Maumbile.
Ni mtu ambaye alipenda maumbile ambayo Mungu aliumba, na ndio maana alianza kutoa mifano kwenye maumbile, kwa sababu kila kitu unachokiona hapa ni Biblia.
Mm. Amen.
Unasikia vizuri?
Mm.
Chochote nabii anasema, chochote unachokiona kwa ulimwengu wa mwili kina mfano wa kiroho. Ukiona mti wa kawaida, kuna mti wa kiroho.
Wa kiroho.
Ukiona tunda la kawaida, kuna tunda la kiroho.
La kiroho.
Ukiona mbegu ya kawaida, kuna mbegu ya kiroho.
La kiroho.
Ndio maana nabii anasema vile jinsi hatua za mbegu zinavyofanyika na vile kwa mwanadamu naye ndo kunakuwa processes.
Mm.
Mbegu inapoenda kwenye ardhi inaooza, yote inateketea, lakini kwa sababu ndani ya ile mbegu kuna uhai, ile wakati wa kuchipuka ikitokea, ile mbegu tena inatoka.
Mm. Mm.
Lakini ikitoka haitoi sura ya ile mbegu, si ni kweli?
Amen.
Je, mahindi ikitokea shambani unaonaga ni mahindi? Unaona ni majani.
Majani.
Unakuta kimti gisi siku zinavyokwenda kimti kinaenda kinakuwa kimwange, sio kweli?
Mm. Amen.
Hadi kinatoa maloba. Lakini ile mbegu ambayo uliweka muardhi, lakini inapotoka inakuja katika umbile nyingine, kwa sababu ndani iko na uhai.
Ndiyo.
Ikifika wakati wa mavuno inaleta tunda, mwili ile tunda sasa inakuwa ni mbegu tena ile ile ambayo ilienda muardhi, lakini kwa sababu ilienda moja, inapokuja katika mavuno inakuwa ni mengi, si ni kweli?
Mm. Mengi. Amen.
Kambegu kamoja kako hapa kama mahindi, lakini siku yenye unaenda vuna zinakuwa mbegu mingi, sio kweli?
Amen.
Inakuwa mahindi mengi.
Mengi.
Punje moja inazaa punje za mingi. Yesu mmoja ambaye alienda muardhi akazaa wa Yesu wengine wengi.
Wengi.
Paulo alikuwa Yesu, Petro alikuwa Yesu.
Mm.
Hata kwa wakati wa leo kuko Wakristo ambao wana Roho Mtakatifu na wenyewe ni yeye, kwa sababu Yesu alikuwa na Roho Mtakatifu.
Yesu. Amen.
Na wewe unapokuwa na Roho Mtakatifu uko Yesu.
Mm.
Yesu yuko ndani yako, tena wewe mwenyewe uko ye. Kwa hiyo tukisema Branham yuko Yesu hatujakosea, kwa sababu alikuwa na Roho wake ndani ya, na wewe pia uko Yesu kwa sababu uko na Roho wa Mungu ndani yako.
Yesu. Mm.
Unasikia?
Amen.
Tunafunga. Bwana abariki ya machache. Tumeelewa?
Amen.
Dogo tufunga.